Ah, mzee.
Naam. Ha, vipi?
Safi tu.
Wapi tena?
Unajua mzee, huu mguu ulikuwa wa kwenda nyumbani kwako.
Fumkwala wewe.
Yaani ni vyema nilivyokukuta hapa. Japo hesabu zangu zilipiga, nikikukosa nyumbani nipitie na kijiweni. Na laiti kama ningekukuta kijiweni, ningekuita pembeni. Mwenzio nimeshikwa. Ili jambo sio zuri la kuongelea kwenye watu. Kwa ni vyema bora nikuelezee hapa hapa.
Karibu. Naam.
Mzee wangu, mimi mwenzio na matatizo nyumbani. Na haya matatizo ni matatizo makubwa sana. Na sikuwahi kufikiria kwamba siku moja nitapata matatizo kama haya. Mimi mwenzako leo mke wangu amenidai talaka. Tena hiyo talaka anavyoidai ni kwa jazba, kwa sauti ya juu na maneno ya kashfa.
No. Lakini unakumbuka kuna siku moja tuliwahi kukutana katika sehemu fulani hivi. Kuna mtaa mmoja kule chini, ukasio unaona chips. Unakumbuka nilikwambia nini? Nilikwambia wanawake wakikaa pamoja kwenye kundi huwa hawana maneno mazuri. Hawafundishani maneno mazuri. Pale hamna elimu yote pale. Elimu ya pale ni wanaume, na wanaume wenyewe sio kutengeneza mambo mazuri kwamba mimi nampenda mume wangu. Pale wanafundishana vidomo na majifa matatu. Kwa sababu hawajiamini kuwa na mtu mmoja. Tamaa zimewazidi. Sasa akija akipata kidumu, unajua kidumu ni nini? Ndoo, nakwambia ndoo iko kichwani, kidumu kiko mkononi. Sasa chenye thamani pale unajua nini? Sio ile kwa ndoo. Hichi kidumu kiko mkononi kwa sababu kakishika kwa mkono wake. Sasa bwana, hicho ndio kidumu. Na hutomweza.
Basi mimi nashindwa kujiuliza. Maana haijawahi kutokea toka tangu nimuoe, haijawahi kutokea kwamba yeye akanidai talaka mimi.
Ndio kidumu kinafanya kazi yake hapo sasa. Mwanamke mnunulie wewe kanga, mnunulie kitenge, mnunulie kiatu kizuri, pika pilau kila siku ya Mungu. Atakayekuwa na thamani ni kidumu ambacho kinachonunua chips shilingi 1500. Na mapenzi yote yapo kwenye kidumu kwa sababu kakishika kwa mkono wake. Sasa wewe utambua maneno ya kila aina ili mradi kwa aweze kutoka ende kwenye kidumu chake. Alafu wewe useme kwamba rudi huu mwezi. Kama ni mie, piga talaka tu. Mbona wanawake wako wengi? Kuna wanawake 5,000, 5,000, kuna 2,500, kuna 10,000. Hela yako tu. Alafu unasumbuka sumbuka na mwanamke. Wewe ukisumbuka sumbuka naye unajua mwisho wake atakufanya wewe punda tu. Utafagia wewe, utafua nguo wewe, utakosha watoto. Na yeye anahangaika hangaika. Kwenye marusha roho, kwenye nini? Piga talaka ende zake. Tandika talaka kabisa. Mwanamume anasumbuliwa na fedha, sio mwanamke. Wewe fedha ikusumbue, mwanamke naye akusumbue, sasa hapo unaishi vipi? Mimi nikiingia ndani mwangu hapo 12. Mwanamke mmoja kinaangalia naye anasema, "Eh, chuma kimeingia ndani." Hataki mwanamke hataki ucheze kuchezea chezea kuchekenya. Fahamu sasa huduma yako kwa wapi? Sasa matokeo yake ndo anakuhesabia, kanga sijui utelezi, utelezi. Kwa sababu anataka kuona kwenye kidumu. Eh bwana, sikiza nikwambie, wewe bwana nenda zako bwana. Hao ndo wanawake bwana. Ila kubembeleza ni wajibu. Ila mara hii bembeleza mara hii. Bembeleza mara hii. Mwanamume anabembeleza mara hii. Moja tu. Akikataa piga talaka. Nenda.
Sasa mzee, nimeanza kupata jibu. Basi sawa mzee wangu. Mimi ngoja nirudi nyumbani.
Haya bwana, mimi nipo bwana, msubiri bwana. Vipi jioni utakuja jioni?